Bwana, niko na mfalme wa Singeli, the king of Singeli, Dulla Makabila himself. Nazungumza naye maili matatu hapa kupitia 96 Link, atuambie bwana, 2026 tunaendaje, lakini pia project yake ambayo ameitumia thamani ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kushuti, itakuwa ya namna gani? Makabila, vipi mkubwa?
Kama kawa.
Vizuri, Umepoa sana mabrother, utaratibu wako.
Mungu anasaidia. Ah, hii ni mambo ya kila siku.
Ushazoea.
Ah, wewe mimi huwezi kunifananisha na mtoto wa East Africa ule mshamba ule. Ule nani ule? Ana usafi gani ule mweu? Sasa ni msafi ule.
Anavaa anapendeza.
Hapana.
Na anasema kwamba wewe ndo sababu ya yeye kuandika wasanii wa Singeli washamba.
Eti meneja, meneja. Jamaa ambaye nimepoa naambia mimi sifanani na yule mtoto wa East Africa ule. Hivi yule Rich Msafi ana usafi yule? Au kajiita tu?
Eh?
Meneja ana usafi gani ule?
Si maji ameloa.
Maji?
Ameloa.
Ah, ndo wale ile jamii ya TikTok ile ya kuzingatia filter.
Okay. Bado hana kitu kijana.
Hamna kitu. Kwanza mimi binafsi nikimwangalia yule dogo namuona anatamani kuwa mtu fulani, lakini kama anatumia nguvu kubwa. Anatumia nguvu kubwa. Kuna muda nilimwataki Sammy Love. Sammy Love ile ni familia yetu kabisa tu Wasingeli. Nikamwambia ukipishana na Sammy Love manake umepishana na watu wote wa Singeli. Kuanzia wasanii na mashabiki zake, na mashabiki wa Singeli wanajulikana. Walichoshindwa kubeba mwenge tu, lakini vitu vingine vyote kwa bwanangu we, fanyeni hivyo wanafanya. Kwa yule mtoto ule one day yes. Umeona juzi post yake wasanii wa Singeli washamba. Nikamwangalia Rich, nikasema Rich, milima haikutani kaka.
Dulla Makabila, uliposti ile story yako ya darasa la saba kupigwa na mwana kuhusiana na yule binti mzuri ambaye kwa kipindi kile mlikuwa mnakuwa mbabe wa shule na wewe. Tupe hiyo story Dulla.
Yeye alikuwa mbaba wa shule, mimi nilikuwa msomo wa shule. Kwa mwisho wa siku nikapigwa kweli. Lakini mwisho wa siku jamani, nimekutana naye juzi ni bodaboda ambaye kachaka na maisha magumu sana Mimi nikimwona nakumbuka kile kichwa, yani ningemsaidia lakini Siwezi.
Kabisa. Alikupiga.
Mimi nina roho ya kike kaka, siwezi sahau kitu. Mimi huwa sahau jambo baya, yani mimi ukinipa simu, ukinipa hela naweza nikasahau, ila ukinikosa panga. Blaza, hiyo ndio imetoka hiyo.
Sawa. By the way, umekuwa ni supportive sana kwa kazi nzuri zikitoka za wasanii wenzako. Mbosso ameachia mapao, amefanya hivyo hivyo, darasa la saba ameachia, amefanya hivyo hivyo, na baadhi ya wasanii wengine kina Marioo wakiachia ngoma zao zikiwa nzuri, wewe unazifanyia hivyo. Sijajua hiyo love Dulla Makabila ipoje kwa wasanii wenzako?
Wasanii wenzangu mimi nawapenda sana sana. Mimi kwanza siamini kwenye kumchukia fulani eti ndo wewe utafika mara fulani. Mimi siamini kwenye hilo. Mimi naamini kwamba mkisapotiana ndo kuna sehemu mtafika. Ndio maana niko hapa kwa ndugu yangu Kayumba. Maana hata juzi nimeona Mbosso Khan ametoa wimbo wake. Nilipenda, nimependa creativity kwa sababu mimi ndio mambo yangu yani. Mbosso ni msanii ambaye mimi mwenyewe mchawi, lakini sielewi anafanyaje fanyaje. Namna ambavyo nyimbo zake zinalipuka. Mimi anani surprise na nawaza mimi tu mtu wa Singeli anani surprise vipi kwa wenzie ambao wanafanya muziki wa aina moja. Kwa hiyo sielewi kama anatumia tunguli au kitabu, lakini ninaweza nikasema yani mapokezi ya nyimbo zake Mbosso sio ya kawaida kabisa.
Noma kweli, maana darasa la saba unajua amefanya challenge nyingi zimerudi darasa la saba, darasa la saba. Wakati huo nakumbuka Dulla Makabila una mwaka hujaachia project.
Yani Mbosso amefanya hata watu waanze kutafuta picha zao za darasa la saba. Wakati tunajua kabisa wewe shule ni kwenu, ni mwalimu mkuu mwenye simu alikuwa hana, lakini
Kuona picha darasa la saba.
Kwa hiyo mimi nimpongeze, ni mmoja wa wasanii bora sana kwangu, namkubali sana sana, ni ndugu yangu yule.
Sawa sawa. Una mwaka Dulla Makabila hujaachia project, sijui 2026 tunaendaje wakati ushatahadharisha umma kwamba ndo msanii pekee.
Huu ni mwaka wangu of course, lakini nataka kufanya mambo makubwa. Kwani kuonesha wewe usizungumze, angalia tu wewe basi. Nilipanga nitoke Kasoko. Kuna msanii akaona, akasema naomba niwepo. Na msanii atoka nje ya nchi. Siwezi nikamtaja, ni taifa jingine kabisa.
Nje.
Huyu hapa ameingia jana. Namuona lakini ya kwa hiyo ndo nakuja kufanya naye Au simtaje kaka, au utanikosea heshima.
Simtaji. Makabila vipi?
Kitambo mwanangu.
Ah, sana. Ile mwaka mpya kwanza.
Ah, bwana shukrani sana. Mungu mkubwa.
Bwana, hongera pia bwana Makabila, umekuja kwa ajili ya kumsapoti msanii mwenzako Kayumba katika jambo lake, sio swala dogo.
Ya.
Tuambie kuhusiana na Kayumba, afu tuendelee na mengine Makabila.
Kayumba ni ndugu yangu, ni kijana wangu, ni mmoja wa wasanii bora kwangu, kwa hiyo ilikuwa ni lazima niwe hapa, yani kimpango wote. Nimepitishwa njia fulani hivi sasa kupita BMW, lakini nikasema inabidi nifike kwa sababu ni brother yake. Huenda hata nisingekuwepo shughuli zingeenda, lakini kuna namna tu angeona kuna kitu kimekosekana. Kwa hiyo ndio maana niko hapa.
Ndio. Ninyi ni familia, natamani kuona mashup yako na Kayumba nyingine na nyingine, lakini nimeshangazwa katika mwaliko upo, lakini katika kazi zake au EP yake nimeona collaboration mbili tu. Sijui hamfikiani au tutasomana next time.
Kufikia watu tunafikiana, na sisi ni familia. Unajua ukishakuwa familia uzuri wake unakuwa huna haraka ya mambo. Mimi nilivyo, anaweza rafiki yangu kaa Kontawa, ila kwa wimbo wangu au mhitaji Kontawa, wimbo wangu namhitaji Young Dee, nitamsubiri Young Dee tu atoke Marekani aje ujue. Ndio mimi niko hivyo. Kama mimi hapa mshikaji wangu labda tuseme labda Billnass, ila wimbo wangu namhitaji Kontawa, hata kama niko na Billnass kwa muda ule, yaani nitapigana story nyingine, swala collab litakuwepo, ila nikiwa na Kontawa nitaambia kwamba bwana kuna wimbo unakuhitaji.
Ndio.
Kwa hiyo nikogo hivyo, Kayumba huko utakuja wimbo ambao nitafanya naye.
Sasa umekuwa na mikwala mingi sana ya mwaka unaisha mwaka unaanza kuhusiana na project zako, unasema wewe ndo msanii wa kwanza tangu mziki wa Singeli uanze kutumia fedha nyingi katika video na uwekezaji mkubwa.
Nakuja mimi.
Hebu tuambie kiundani hilo swala la Makabila.
Hiyo unasema imekaa kama vile ni uongo, yani anasema, lakini ukweli ni kwamba ndio uko hivyo. Wasanii wa Singeli hawawezi kukubali, na ndio maana utasikia kuna msanii wa Singeli atasema tu nina hela. Hamna mtu anasema nina hela zaidi ya Dulla. Huwezi kusikia huo upuuzi. Kwa hiyo nikiongea kitu na kitu ambacho nakimaanisha, afu sio dhambi. Mbona Diamond ana hela nyingi? Mbona watu walalamiki? Mbona vitu vya kawaida? Sababu mimi kwa tu nina hela afu naongea tu nina hela alafu sifanyi vitendo, yani pesa ionekane inavyotumika, ningekuwa kweli nazingua. Lakini nikisema nina hela, unaona kweli sawa, nitakununulia magari matatu kwa pamoja, nitakufanyia uwekezaji kwenye video mkubwa, usimeelewa vizuri. Kwa hiyo nitafanya vitu vingi, na kuna kitu pia nimefanya ambacho uongozi wangu haujaniruhusu kuzungumza, lakini next time wewe ndugu yangu nitakupigia, nitaita wanao, tutazungumza tena kama hivi.
Okay.
The big surprise mzee, na mwaka mzima sijatoa wimbo.
Sahihi.
Ya project yangu natoa ni kubwa sana. Ya.
Ni kweli zile fedha ambazo umeziweka katika video umezitumia?
Sasa sikuweka tu kwenye video, nimeweka na kwenye collaboration na msanii kutoka nje ya nchi. Yaani sio tu kwenye nyimbo.
Yaani Singeli hiyo sasa ndo Singeli International.
Ya, ni hiyo tu. Naomba mnitolee mchabuso kwanza, ananisumbua.
Chambuso dakika 0. Sio ya kwanza.
Nakuja.
Chambuso tunajua sio ya kwanza.
Nakuja.
Tunajua Dulla Makabila hawezi kutamsha wimbo wa kwanza. Dakika kadhaa tu.
Dakika moja.
Dakika kadhaa tu Chambuso.
Dakika moja. Namwongelea mkubwa kwanza afu nakuja.
Si ndio? Tumeona umeshare pia ambao kwa location na nini, sijajua kipi ambacho kimekufanya ukasema wewe ndio utakuwa umetumia fedha nyingi sana kwenye gharama kwa msanii wa Singeli.
Singeli zinajulikana, Singeli umefanya hela nyingi. Sawa, milioni 5, yani hapo ndo bonge la chupa. Mimi nimetoa 20 kaka. Nimetoa milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nikatoa 10 nyingine, 20. Na hiyo 20 nimempa forex. Bado kuna zile gharama za kutoka kusafirisha timu, sijui mausafiri, ma apartment, yani mambo ni mengi bro. Sikutaka kuorodhesha vitu vyote vile. Umeona, lakini kila kitu niko nacho, ushahidi niko nao wa kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Tundamani, ni kweli umemwandikia ule wimbo wa ndoa?
Yeah, nilimwandikia na nimezungumza kwa sababu yeye kaongea. Yeye asingeongea mimi nisingeongea. Yeah.
Ni wewe, wino wako.
Yeah, wino wangu mimi
Na hii itakuwa mara ya pili au ya tatu? Ya kwanza ilikuwa Billnass, ulisema wimbo ulikuwa wako wa Tunda.
Billnass sikumwandikia. Tundamani nimempa Billnass kaiba. Billnass ni mwizi. Sawa, kwa hiyo inabidi hapo mtofautishe kidogo. Ni muuni tu ule yani. Eh? Ngoma moja Mimi natoa bure tu kaka nyimbo.
Naandika kwa shilingi ngapi? Umembless brother.
Billnass nataka nimpe wimbo.
Mwingine tena.
Ah, yule saliiba, mbona nimpe kihalali? Sababu unajua kitu ambacho muelewi. Mimi na Billnass tasnia tumetukutanisha na misomo ni mwenzie kaka. Niamini mimi.